Mimi nimefika pale kama mtu mzima nikashindwa kupitiliza. Nimekatisha pale, nimejumuika nao dakika kadhaa. Nimepata kuelewa mipangilio ya pale. Baada ya hapo ndo tukatawanyika, mimi nimekuja hapa nyumbani. Lakini hata wewe pia taarifa ndo hizo nishakupa. Inabidi ujiandae, kama ulikuwa na kazi kazi ambazo hujazimalizia, zimalizie ili uweze na wewe kujumuika na wenzako kule.
Mume wangu, kiukweli ili jambo ambalo limetokea hapa ni kubwa sana, maana msiba sio kama shughuli. Japokuwa kuna vijikazi hapa nilikuwa sijamalizia, lakini itabidi kwanza niviweke kwanza pembeni, alafu nikisharudi msibani nitakuja kuvimalizia, maana ili jambo ni kubwa sana ambalo limetokea. Alafu kiangalia sisi ndo wanakijiji wenyewe, lazima tuoneshe ushirikiano.
Na wewe hivyo kweli, maana wewe ninavyokufahamu wewe unanidanganya danganya, unatumia tu maneno twako tuzuri tuzuri ili nijue tuko pamoja, ila nikishatoka unakuwa na mambo yako mengine. Kwa hiyo isiwe hivyo kwa leo na. Sawa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa, usijali.
Haya sawa. Wakati huo wewe unamaliza shughuli zako, acha mimi niendelee kupita pita mitaani huku kuangalia kikazi chochote kile, ili nizidi kuongeza ongeza kahela, ili utakapomaliza tiba zako zile. Si unajua hatuwezi kumwacha hivi hivi mtaalamu, lazima tutampa chochote kitu kama shukrani.
Hilo ni kweli mume wangu, naelewa.
Basi sawa, we endelea na shughuli zako, mimi acha niingie mtaani.
Haya sawa.
Haya.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza anapopita barabarani.
Jamani, ndugu zangu, hali halisi ndo kama hivi ishatokea. Msiba ni wetu sote. Sisi wote tuliokuwepo hapa, msiba umetugusa kwa sababu aliofiwa ni rafiki yetu. Kwa hiyo nilikuwa ninawaomba tugawane majukumu. Wenyewe mnaona wafiwa humo ndani hamna mtu anayejiweza. Kwa hiyo sisi ndo wasichana katika hichi kijiji, tupeane majukumu. Wewe Kidawa uende ukatafute kuni, maana hapa hakuna kuni. Na yetu Tusa, pale nyumbani kwenu kuna pipa la maji, naomba liletwe hapa ili tuweze kuchota hayo maji. Na nyinyi mlobaki, sisi tutashughulika na mambo ya kupika. Sijui tumeelewana?
Sawa, hakuna shida.
Sawa, lakini hapa inabidi apatikane mmoja apite mtaani, kwa sababu msiba wa mwanamke mwenzetu na aliofariki ni mtoto. Kwa hiyo mambo ya jikoni yatahitajika kama masuala ya kula. Kwa hiyo inabidi apite mtaani tuchangishe hata 200 300 mwenye hela yake ya rambirambi, imradi tupate kuingiza kwenye masuala ya jikoni, tupate kupika hata viuji au vimchele.
Jamani, kama kawaida yetu, jambo linapotokea lazima tuitane, tukae kikao chetu, na hichi ni kikao cha wanaume na tumeitana hapa nyuma ili wanawake wasitusikie. Jambo ndo limeshatokea, na kama jambo limetokea, basi sisi kama watoto wa kiume inapaswa tuwe mstari wa mbele. Kiukweli hili jambo limetokea ghafla, kwa kama limetokea ghafla ni la kwetu, hatuwezi tukalitupa. Cha msingi na kitu kikubwa ni swala la kwenda kuchimba kaburi. Inatakiwa tufanye juu chini tukalichimbe kaburi haraka, kwa sababu wengine wako hospitalini wamefuata ile maiti. Kwa hiyo wasije wakawahi kufika, sisi hatujalifanya jambo letu kule. Kwa hiyo inatakiwa wote tukusanyane kama hivi tulivyo, tuende kule tukachimbe haraka, tuweze kurudi hapa nyumbani, tuweze kufanya majukumu mengine ya kupasua kuni, kuwasaidia wanawake.
Na wanaume wako kule wanafanya mpango wa kufuata maiti hospitali.
Ni kweli unalolisema, lakini huu msiba ni wa kijiji kizima. Tuanze kwanza sisi kukusanya michango yetu, alafu kisha tuende na kwa wanaume tukaangalie kitakachopatikana na kitakachobaki tutakisovu, kwa sababu hata visavu tutaenda kuchuma ili watu wale. Sijui mmenielewa?
Ni sawa. Na mimi wakati nafata kuni tapita nyumba mbili tatu niwajulishe hili jambo.
Basi sawa jamani, nadhani tumeelewana. Ila ninachotaka hapa, sitaki mtu kutegea. Wewe Jeni, wewe mvivu mvivu. Huu msiba huu. Kila mtu aingie kwenye majukumu yake.
Mimi nahisi tumeelewana, au kuna kingine? Nani Mr. Sinyimwe?
Kiukweli Mtemi, mi labda nizungumze kitu hapo. Ulichokiongea huko sahihi kabisa, kwa sababu huu ni msiba na sio shughuli. Kwa hiyo mimi nilichokiona au nachokiona, kama ulivyosema, kama ulivyotoa majukumu, sisi wote inabidi tushikamane twende kuchimba kaburi, na ili na wao watakayorudi na hiyo maiti tujumuike nao kwa pamoja, ili tupate kumstiri huyu mwenzetu alotangulia. Na ni huu msiba hatuwezi kujua leo mwenzetu, kesho sisi, na hatujui hapa ni nani. Kwa hiyo mi naona hapo hujakosea Mtemi.
Mimi nadhani kila kitu kimekaa sawa. Au kuna chengine?
Mimi nafikiri chengine hapo.
Basi sawa, tunaweza tukaelekea tuko jamani, haraka haraka tumalize jambo letu ili tuweze kumfinya mchawi.
Twendeni.
Kwa hiyo jamani, taarifa ya kuzika inatakiwa twende wote, sio waende wachache, kwa sababu wanapokuwa wanaenda wachache huo ni uvivu. Alafu hapa tuko msibani, umeona? Kwa sababu kama wanawake wanapanga mambo yao na sisi inatakiwa tupange mambo yetu, sio wengine wanabaki huku wengine wanaenda kule, tutakuwa tunazingua. Na swala la michango, wanawake ndo kama vile wanachanga mambo yao ili pesa ipatikane kwa ajili ya kumsaidia mwenzetu, na sisi inatakiwa kila mmoja aingie mfukoni atoe alichokuwa na uwezo nacho, tuweze kuchanga kumsapoti mwenzetu.
Ni kweli.
Hiyo ni kweli.
Lakini umeona bwana, ndio inavyotakiwa. Sema kimeshaumana tayari hapa.
Haya sasa tushaanza kuchangamka.
Anatembea taratibu, kila mlango unafunga taa. Anacheka kwa sauti ya chini, jina lake halisemwi. Wazee wanavuta pumzi wakisema siku zaja, jiandeni. Mbolimbli mchawi, tishio la kijiji, kila mtu ananong'ona siri yake gizani. Mbolimbli mchawi, nani atasimama? Tunawaka baraka, bado tunatetema. Mbolimbli mchawi, tishio la kijiji, majivu kwa malango, hatulali rahisi. Mbolimbli mchawi, nani atasimama? Tunaimba maji na mioyo inawaka. Ngoma za onyo ziliacha kupigwa, jogoo akawika mapema. Mti wakati ya kijiji umekauka bila chembe ya damu. Mama kaficha hirizi ndani ya leso ya bluu. Baba yenu yuko shambani, lakini roho yangu iko juu yenu. Mbolimbli mchawi, tishio la kijiji, kila mtu ananong'ona siri yake gizani. Mbolimbli mchawi, nani atasimama? Tunawapa baraka, bado tunatetema. Mbolimbli mchawi, tishio la kijiji, majivu kwa malango, hatulali rahisi. Mbolimbli mchawi, nani atasimama? Tunaimba maji na mioyo inawaka. Kuna takayekata minyororo.
Umeona? Haiwezekani huyu jamaa ana masifa sana. We mtu unaenda ndani, unatuona hapa, unashindwa hata kusalimia hivi, ni kweli jamani? Eh?
Hapo ndio kijiji zake ujue.
Afu ni wanaume wenzie pia.
Alafu kapita hapo. Kapita. Anasalamu kutoa kutoa.
Anazingua.
Jamani, mimi sielewi, naona kama mnamuogopa huyu mtu, kwani vipi?
Umesikia huyu jamaa ana sifa hapa kijijini. Ndio maana sisi hatumpendi, yani mambo yake anayofanya. Umwinyi umwinyi, umeona? Yani hana mambo mengine ila umwinyi umwinyi tu, ndio maana hatumtaki.
Mbona
Mpaka nilikuwa simjui, kumbe ndio huyo.
Ndio kumbe ulikuwa mjui.
Aka,
Yaani huyu hapo ukikutana naye njiani, yaani unaweza kuona shida anakupa. Yaani ni mtu anapenda sifa.
Ila mimi zenu napiga mwana naenda mbio.
Sasa ndio mnamuogopa?
Sio kumuogopa, yani ana sifa. Yani ukimgusa yule hivi mnapigana. Sasa nani anataka kupigana? Ndio maana tunamuacha.
Sasa bwana tulikuwa tumekaa wote huku sana ananivuta bila hata kuniambia sababu nini. Mimi ningejua kama shida ndio hiyo nisingetoka hata.
Umeona mambo yake Umwinyi? Kaenda ndani kasalimia, akati wenzetu tunaenda kuzika. Ndio Umwinyi wenyewe wa kijiji sasa.
Kaenda kusalimia, kaenda kuchukua mwenyewe mtoto.
Sikilizeni jamani, sisi tufanye mipango twendeni tukazike kule haraka haraka, tuendelee na mambo yetu. Hizi habari za mbolimboli tuziache kwanza.
Mchawi nani atasimama? Tunaimba maji na mioyo inawaka. Ngoma za onyo ziliacha kupigwa, jogoo akawika mapema. Mti wakati ya kijiji umekauka bila chembe ya damu. Mama kaficha hirizi ndani ya leso ya bluu. Baba yenu yuko shambani, lakini roho yangu iko juu yenu. Mbolimboli mchawi, tishio la kijiji, kila mtu ananong'ona siri yake gizani. Mbolimboli mchawi, nani atasimama? Tunawapa baraka, bado tunatetema. Mbolimboli mchawi, tishio la kijiji, majivu.
Kaka, habari ya msibani?
Msibani salama. Uko salama. Naona watu wanazidi kutaradadi msibani. Inaonekana ni jinsi gani msiba umewagusa watu wengi.
Aha, vipi washazika?
Hapana, bado hawajazika.
Aha. Sasa mbona kaka wewe umerudi wakati watu bado hawajazika?
Salome, uache wafu wazikane kwa wafu, maana hata siku ya ufufuo watafufuliwa katika wafu. Kwani mimi ni mfu? Nina mambo yangu mengi ya kufanya, alafu siwezi kushiriki kamsiba ka mtoto mdogo kama huyu ambaye hata ubaba wa shingo bado hujamtoka.
Sasa kaka, si bora hata usingeenda.
Kwa sheria na taratibu za kijiji chetu, mtu ni lazima upelekwe komwe lako msibani. Hata wewe kaoneshe komwe lako msibani ili watu wasikufikirie vibaya.
Haya sawa, ngoja mimi nioshe vyombo na mimi niende.
Salome.
Abe kaka.
Sijauona usinga wangu.
Kwani wewe uliuweka wapi?
Niliuweka pale pale ninapowekaga siku zote.
Basi utakuwa humo humo ndani. Kwa sababu humu ndani tunaishi wawili, sidhani kama mimi na uwezo wa kuuchukua.
Sawa. Basi itakuwa nimeusahau chumba cha tatu. Nitaenda kuuangalia, maana chumba cha tatu ni siri ya jicho la tatu.
Aya sawa kaka.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji.
Kishani mdogo wangu, karibu nyumbani. Ila nina jambo moja tu nataka nikwambie. Ila nina kitu kimoja tu nataka nikwambie kuhusu hichi kijiji. Shoga yangu, kijiji kimebadilika sasa hivi. Yaani hapa kijijini kuna mambo ya ajabu, kila kutwapo leo linazaliwa tukio jipya. Kwa wewe nakujua wewe umeshatoka mjini tena unataka tena mtaa mzima utembe tembe tu uonekane wewe tu. Kitakulamba shoga yangu. Kuna mzee anaitwa Mzee Mbolimboli. Huyo mzee ni kiboko. Yaani ukajiroga tu siku ukakutana naye njiani, naomba ukimbie. Sio, unanielewa?
Dada, mimi nimekuelewa. Na hata hivyo mimi sina ugeni na mzee Mbolimboli. Namjua tangu kipindi kile niko mdogo alivyofukuzwa kijijini.
Sasa huyo Mbolimboli unamuongelea wewe ni Mbolimboli wa zamani. Sasa hivi amekuja yuko moto. Yaani anatisha kijiji kizima hiki tunamuogopa. Hata msiba yule mtoto tuna wasiwasi na yeye ndio atakuwa amefanya mambo yake. Kwa hiyo sio kwa sababu umepewa jina lako tena Kishandu basi ndo Kishandu mtaa mzima, Kishandu ndo wewe. Mimi nakujua.
Ah, dada mimi niamini tu siwezi kufanya kama hivyo. Kwanza nitakuwa natulia nyumbani, hata huo muda wenyewe kutoka kwenda kuzurura nitakuwa sina.
Basi sawa, hamna shida. Kwa sababu wewe umekuja. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na mpango kwenda mjini kutafuta kazi. Kwa hiyo kama umekuja ndo vizuri, utabaki na huyo kaka yako Mtemi.
Niamini dada.
Ndio hivyo, maana kaka yako kipindi cha nyuma yalimkuta matatizo, tena matatizo makubwa. Alikuwa ongei na alikuwa na rafiki yake anaitwa Asinyimwe. Mambo haya ya kimiujiza miujiza, yani kishirikina shirikina tu ndio alojaa huko. Kwa hiyo kaka yako amejifunza. Bado na wewe kama hicho ninachokwambia ukipuuzia, utajua mwenye na maisha yako.
Sawa, haina shida. Mimi nimekuelewa kabisa dada yangu na nitatulia.
Haya sawa, lakini nakuomba leo ndo zamu yako kupika, maana si unaona mimi msibani kule nilivyochakalika. Nimechoka.
Haina shida, nitaenda kukupikia ndani ule ushibe.
Basi sawa, ila kigauni chako kizuri maana nimekivaa nakwambia. Hey, na kamimi tu. Naonekana na mimi kijogo.
Nitakuletea vingine zaidi ya hivyo usijali.
Basi sawa, hamna shida.
Na mimi ngoja niende ndani nikaandae.
Haya, mimi nimekuja.
Hivi Kidawa, ujue kwanza kuna vitu hapa vinanichanganya changanya kwenye akili yangu. Yaani kama yani vina nyevo nyevo fulani hivi.
Vitu gani tena Mela?
Sasa pale Mbolimboli kwenye msiba pale kwanza kapata nini kwenye msiba?
He, jamani, sikaja kushiriki mazishi kama wengine walivyokuja.
Kaja kuzika na kati mchawi. Wewe ushaona ngapi? Ushaona ngapi? Yeye Mbolimboli si mchawi yule. Wewe ushaona ngapi mchawi kaja kana kwenye msiba kana kuzika tangu lini?
Mela jamani, hata kama ni mchawi ama ni mbaya, kumbuka yule ni mwanakijiji. Kwa hiyo kaja msibani kushiriki kama wanakijiji wengine walivyokuja kushiriki msibani, kwani kuna shida gani?
Mr. Sinyimwe,
Naam.
unajua mimi kuna baadhi ya mambo nataka nikuelekeze. Yale ambayo yalikuwa yanaendelea juu yako wewe na ulikuwa ujifahamu na hujui nini ulichokuwa unakifanya. Unajua wakati una matatizo yako yale yaliyokukuta ya ule uchizi uchizi ule amnazo akili kichwani, unajua ulikuwa unatusumbua sana. Kwanza cha kwanza jina lako lilikataa. Tulia, usicheke. Sawa?
Unajua kwa sababu gani nacheka?
Yeah.
Nacheka hivi kweli kuna mtu duniani anaweza kakataa jina lake?
Sasa nisikilize. Ndio maana nikwambia wewe akili zilikutoka. Yaani akili zilikuruka kabisa, ulikuwa mnazo. Na ndio maana ulikataa jina lako. Kwa hiyo wewe bwana ulikuwa kwanza unasumbua hapa kijijini. Yaani unazurura zurura ovyo nyumbani haukae, muda wote unatoroka toroka. Tunakutafuta, tunakufunga kamba kama kuku mgeni. Lakini mpaka leo hii ndugu yangu unajielewa, unajitambua, unaoga mwanangu, unakuwa msafi namna hii. Yaani mimi niseme kikubwa leo kwanza, yani nimshukuru Mungu.
Mimi huyo hivi vyote ndio nilikuwa navifanya. Wewe Kimbudu uongezi chumvi hapo? Mimi huyo.
Ndiyo ni wewe na kutukataa kabisa sisi kwamba utufahamu.
Kwa hiyo jina langu la Sinyimwe nilikuwa silitaki kabisa yani. Sasa ili mkomba mboga ili mimi nimelitoa wapi?
Yaani kwenye huo msiba huu nahisi kama kuna kitu kinaendelea, si bure. Kwa sababu sisi tulikaa pale wanaume tupu, akatupita fyu kama hatuoni. Hata cha kushangaza muda wa kuzika ndo namuona.
Mi Mela wala sioni hapo kama kuna tatizo lolote. Yeye kutokuja ama kuja kunao mazishi, mi sioni kama kuna shida.
Sijakataa. Ila ishu kubwa yule ni mchawi, amefuata nini kwenye msiba? Ndo maswali ambayo nakuuliza. Ni bora angeshiriki maziko na sisi, ila alikuja kama kuja kuangalia tu. Sasa mimi hapo nahisi kama kuna kitu kinaendelea, maana sio kawaida.
Kitu gani iko na wewe?
Yaani huu msiba huu nahisi kuna kitu.
Jamani, hebu ondoeni imani za kishirikina, kwani kila anayekufa anakufa kwa ushirikina? Si mipango ya Mungu tu jamani.
Unataka kuamini? Haina shida, ipo siku utaamini.
Hii hadithi ya usiku Ya kijiji bila usingizi, Mboli Mnoli wanamtaja kwa sauti za oga. Mwanafunzi daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki wana baridi mtaani, milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje. Anapocheka mbwa hulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mboli Mnoli mchawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi, hofu imetanda kama moshi hewani. Hakuna amani, mioyo imegandia, marafiki wanageuka maadui, vita ya macho na maneno, mapenzi yanachomeka taratibu, lakini kila mtu anakukimbia. Kijiji kimejaa tetesi, hadithi za usiku zinazidi. Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mboli Mnoli wanamtaja kwa sauti za oga. Mwanafunzi daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki wana baridi mtaani, milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje. Anapocheka mbwa hulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mboli Mnoli mchawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi, hofu imetanda kama moshi hewani. Hakuna amani, mioyo imegandia, marafiki wanageuka maadui, vita ya macho na maneno, mapenzi yanachomeka taratibu, lakini kila mtu anakukimbia. Kijiji kimejaa tetesi, hadithi za usiku zinazidi. Hii hadithi ya usiku ya kijiji